Fungua ubongo wako ubadilishe maisha. Uko pamoja na Humble Emmanuel. Kuna sababu ya kila mtu kuwa jinsi alivyo na kwa nini anafanya yale anayoyafanya. Kabla ya kumnyoshea rafiki au ndugu yako kidole, kwanza hakikisha kwamba vile vidole vinne vinavyokutazama ni safi. Katika ulimwengu huu, baadhi yetu hutumia muda mwingi kujiuliza kuhusu wenzao. Wengine husema kwa nini fulani anafanya hivi, kwa nini yuko hivi, kwa nini, kwa nini yuko vile, kwa nini? Tafakari hadithi hii. Mtoto mmoja alikuwa akipenda sana kucheza mpira wa miguu. Akiwa na umri wa miaka 4, vinyago vyake vilikuwa mpira wa miguu, filimbi na kadhalika. Mama yake alijua kile mtoto wake anapenda zaidi. Kila siku baada ya kifungua kinywa hawakufanya chochote isipokuwa kucheza mpira wa miguu. Mtoto na mama yake walifanya mazoezi kila asubuhi na jioni wakiwa nyumbani. Mtoto alikuwa akipenda sana mpira kuliko kitu chochote ambacho angeweza kufanya katika maisha yake ambacho kingeweza kumfurahisha mtu. Baada ya mtoto kuanza shule ya msingi, pia maslahi yake hayakubadilika. Mama yake alikuwa akiongozana naye hadi uwanjani ili kumuunga mkono, kwani alikuwa shabiki yake. Lakini mtoto alikuwa mchezaji mbadala uwanjani na mara nyingi mchezo ulikuwa ukiisha bila kucheza hata kidogo. Lakini hakukata tamaa na kila siku alikuwa akishiriki katika mafunzo na mazoezi. Mtoto alipofika shule ya upili, hamu yake ya kucheza mpira haikukauka. Alikuwa akishiriki katika mazoezi kwa kufika uwanjani mapema kama mchezaji wa kwanza, lakini alikuwa akijumuishwa katika wachezaji mubadala kila ikitokea ushindani au mchezo wa mpira wa miguu. Kila kulipokuwa na mechi, mama yake hakushindwa kuja kumshangilia mwanaye, japo sometimes mchezo ulikuwa ukiisha bila mwanaye kucheza kabisa. Wakati fulani kiasi cha pesa kilipoombwa kutolewa na wachezaji wa timu, mtoto alikuwa akifikisha ujumbe kwa mama yake na mama alikuwa akimtumia pesa mara moja bila kulalamika. Chochote cha kufanya kinachohusiana na mpira wa miguu, mtoto wake alikuwa hakosi kumuita mama yake, naye alikuwa akishirikiana naye kwa kumpa kila kitu kwa sababu alikuwa anajua msingi wa furaha ya mtoto wake. Baada ya siku 3 wachezaji walikuwa mazoezini. Mtoto alipopigiwa simu kwa dharura na kupewa taarifa kuwa mama yake ameaga dunia, huku akitokwa na machozi, mtoto huyo alihuzunika sana, akilia machozi ambayo hayakuweza kukauka haraka, kwani alimpoteza shabiki wake wa kwanza aliyekuwa nyuma yake kwa kila jambo. Kabla ya kwenda nyumbani, mtoto huyo alimwendea kocha wao na kumwambia, nimempoteza mama yangu, sasa naenda nyumbani, sitaweza kuendelea na mazoezi mpaka mwisho. Then kocha akampa pole na akamwambia kuwa watamvumilia mpaka atakaporejea tena. Kijana huyo aliongozana na marafiki zake kumuunga mkono kwa kumfariji. Siku hiyo ilikuwa tarehe 6 kabla ya mchezo kuanza. Kijana alirudi na kila mtu alishangaa na wote wakaanza kumtukana eti amevaa jezi, amekuja kucheza. Hawa watoto wa kizazi hiki hawadumishi utamaduni. Wakazungumza maneno mengi mpaka wakachoka. Wengi waliona ni utovu wa nidhamu na wengine waliona ni kumdharau na kutomthamini mama yake. Muda kidogo baada ya mchezo kuanza, yule mtoto alimwendea kocha na kumwomba acheze kwa maneno haya. Mtoto alisema, najua hamniamini, lakini leo naomba unikubalie nicheze. Kocha akijiuliza zaidi kama hata wafanya washindwe, akaendelea kama vile hajamsikia, kana kwamba hajamsikia. Mtoto akapiga magoti na akamwomba kwa kumsihi tena. Kocha akamruhusu mtoto aingie uwanjani. Mtoto alipofika uwanjani alifanya maajabu na kufunga bao la kwanza, la pili na la tatu. Watu wengi wakashangaa, wakajiuliza huenda alitumia dawa za kumsaidia. Mtoto huyo alicheza, kocha kashangaa, ndiyo kwanza ameingia uwanjani lakini ameweka historia kubwa. Mashabiki walimwagia pesa za kumshukuru.
Kocha alishangaa mtoto huyo alipata wapi nguvu hizi. Wachezaji walirudi nyumbani na mtoto akabaki amekaa uwanjani peke yake. Kocha wake akamsogelea na kumuuliza, ni nini kimekufanya ucheze kwa nguvu kiasi hiki? Mtoto kwa sauti ya utulivu akajibu, katika maisha yangu mama yangu ndiye alikuwa akinipenda na kuniunga mkono. Alikuwa shabiki yangu mkubwa zaidi ya wengine wote, lakini alikuwa hawezi kuona kwa sababu alikuwa kipofu. Leo nilicheza kwa sababu ninaamini kuwa mama yangu mbinguni yuko pamoja nami, ananitizama. Kocha aliposikia hivyo alijiuliza ni huzuni kiasi gani angemsababishia mtoto huyo. Mashabiki wote walisikitishwa na maneno aliyoyasema alipofika uwanjani. Somo la kujifunza hapa: katika ulimwengu huu, baadhi yetu hutumia muda mwingi kujiuliza juu ya mtu fulani na wakasema, kwa nini anafanya hivi? Kwa nini yuko hivyo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maswali yanakuwa mengi. Sisi ni wepesi wa kusikiliza kuliko kusema. Kuna sababu kwa nini kila mtu yuko vile alivyo na nini kinamfanya afanye vile anavyofanya. Kabla ya kumnyoshea kidole rafiki yako au ndugu yako, hakikisha mkono wako ni msafi. Ulikuwa pamoja na Ambo Emmanuel. Basi kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata madini mengine kutoka chaneli hii.